Mwenyezi Mungu alishawachukua kina King Stamina. Ukitafuta wanamuziki ambao tayari wameisha pumuzishwa katika nyumba zao za milele, lazima ukutane na King Stamina, Madilu Marte System, Franco Luambo Makiadi, Aurlus Mabele, General Defao, Simaro Lutumba, utamkuta Papa Wemba, watu ambao wamekwisha tangulia mbele ya haki kutoka RDC. Wapo wengi wengi, lakini walikuwepo Malapa, wapo ambao watu wanapiga drums, wapo watu wanapiga gitaa. Kuna watu kama unaposema upigaji wa gitaa huwezi kumwacha mwamba mmoja anaitwa Remine Salmon. Huyu ni mtaalamu wa kupiga bass gitaa akiwa na kundi la African Soukous, lakini yupo mwamba wa kukamata nyuzi piga solo gitaa. Kuna mwamba anapiga solo gitaa, Tariki Moko. Mwamba huyu ni hatari sana kwenye kuvuta nyuzi. Mwamba Tariki Moko. Lakini yupo mkali mwingine wa rhythm guitar anaitwa Shimita, hatari sana mwamba akivamia mwamba huyu naye akivamia jukwaa hana machezo, anakamatilia kweli kweli. Ni wakali hawa wakina Dibro Dibala. Leo nimepiga piga ngoma zao hapa studio. Ni ile ni kutaka tu kwamba ujue kwamba muziki wa Kongo ni muziki ambao hauwezi kuchuja leo wala kesho. Hebu jiulize muziki ambao umepigwa miaka ya 80 na kina Franco Luambo Makiadi, bado Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga akiwa rais wa Jamhuri ya Kongo. Unafikiri ni mchezo mchezo, lakini muziki huo ukipigwa leo unaonekana ni muziki mpya. Kumbe muziki umepigwa muda mrefu, lakini ni vionjo wao wenyewe ukiwauliza. Niliwahi kuhangaika kidogo, niliwahi kupiga story na mwamba mmoja anaitwa Fire Test aliyekuwa akiimba wimbo wa Papa Lolo. Mtunzi yule mzee mmoja hivi mtunzi, lakini aliuimba ule wimbo wa Papa Lolo. Nikajaribu kumuuliza wimbo wa Papa Lolo una maana gani? Kumbe ni wimbo ambao unahusu mapenzi kidogo, lakini aliuimba akiwa katika wakati wa majonzi, wakati alimpoteza mwanaye kipenzi kabisa, amempoteza naye akiwa yuko nje ya nchi. Kwa hiyo akamwimbia mwanaye, alikuwa anaitwa Lolo, na hii Papa alichukua jina la kwake yeye mwenyewe kama baba na akaliweka pale kwamba Papa Lolo, mimi baba yake na Lolo napata tabu sana. Akawa naimba kwa sababu yeye hakuwepo katika mji, alafu mwanaye akawa amefariki. Kwa hiyo akamwimbia huo wimbo wa Papa Lolo, na baadaye kidogo hapo mbele akaja akawaambia wananchi ama ndugu jamaa na marafiki ambao wamehusika katika kuusitiri mwili wa Lolo. Kwa hiyo akauimba ule wimbo wa Fire Test, ule wimbo wa Papa Lolo. Kio ikawa ni inarete kidogo taflani. Unajua kuna nyimbo zingine sisi tunajua kunengua tu tunacheza, lakini hatujui zina maana gani. Nilitoka kuletea ngoma nyingine ya kwake Fire Test iliyokuwa inaitwa Mokorona Kokufa, yani siku nikifa mimi nakuaje. Na wewe binadamu yoyote popote pale ulipo, unatakiwa kujiuliza kwamba wewe ni binadamu na upo duniani leo, kesho unakuwa haupo. Je, siku kifa huku nyuma unakuwa umeacha picha ya namna gani? Kwa sababu anakuambia binadamu unajitengenezea mazingira yako ya hapa duniani wewe mwenyewe. Siku ukifa unaacha picha gani huku nyuma? Kwa hiyo wewe ambaye unaishi lakini hujui unasalio kiasi gani na watu, Basi unatakiwa kujitathmini na kujua kwamba nina watu kiasi gani hapa nyuma yangu, kwamba leo nikiwa sipo, leo nimefariki, nitaacha kitu gani huku nyuma, ama ni watu wangapi wanaweza kazimia kwa sababu ya kufa kwangu mimi, ama ni watu wangapi wanaweza wakaumia tu, yani ile mtu anakaa na anatafakari inakuwaje Prince Monge anachomoka mapema namna hii, namna gani? Yani unatakiwa kujiuliza na kutengeneza mazingira yako mapema. Ndo Fire Test akatutengenezea ile ngoma ile kutoka kwake Tabu Ley, lakini akaimba Fire Test, ilikuwa ikisema mokolo nako kufa, yani siku nikifa inakuwaje? Kwa hiyo tunatakiwa bana kujitathmini kwamba upo duniani unaishije na binadamu na unasalio na watu gani. Ndio maana unaona hata kiongozi akitaka kutafuta uongozi fulani anajitathmini yeye kama yeye kwamba nina watu. Kwa hiyo hawezi kukurupuka tu kwamba anatafuta uongozi wakati hana salio la watu. Bana, ubinadamu kazi sana mwanetu, ubinadamu kazi. Napokuambia ubinadamu kazi, ukitaka kujua ndugu yako ni yupi ama rafiki yako ni yupi, hebu kuwa uwe na matatizo kidogo ama uwe na shida. Hapa ndo utajua rafiki zako ni akina nani, ndugu zako ni akina nani. Kuna ndugu ambao wanakuwepo na wewe ukiwa uko vizuri, nikimaanisha kwamba una maisha mazuri na nini, unakuwepo na ndugu anakuja, hawa ni ndugu pia. Lakini kuna ndugu ambao wewe uwe una shida huna shida, yeye yuko pamoja na wewe. Mtu huyu unatakiwa kumshika na ukae naye sambamba kabisa na umfanye kuwa mtu wa maana sana kwako. Lakini achana na ndugu ambao wanakufuata wakati wa starehe tu, hapana. Anatakiwa binadamu tupendane tukiwa hai, lakini pia tupendane tukiwa kwenye matatizo. Hizi starehe zipo tu, maisha yanapita. Asante, endelea kusikiliza Force FM, kilicho bora zaidi nyanda za juu kusini na vitongoji vyake. 9 imekatika dakika moja tu toka ilipo timu 9 kamili. Nipigie kwenye 0629 995656 tuendelee kujuzana yaliyojiri